Mwaka 1975, vijana watatu wenye vipaji vya ubunifu walikuwa wameajiriwa katika kampuni ya utengenezaji video games iitwayo Atari Interactive. Steve Jobs, Steve Wozniak na Ronald Wayne wakawa marafiki wakubwa na wakakubaliana waache kazi ili wafungue kampuni yao. Wayne akapewa jukumu la kusajili kampuni. Ndiye aliandika mpango kazi wa biashara yao, yani business plan. Kubuni corporate IDs, yani logo, slogan, philosophy na kuandika mkataba, yani memorandum of association. Wayne alikuwa kama mlezi wa biashara hiyo kwa sababu wakati huo yeye alikuwa na miaka 41. Wozniak miaka 25 na Jobs miaka 20. Steve Jobs na Wozniak walimtazama Wayne kama kaka aliyebeba maono yao. Mwaka 1976, kampuni ikasajiliwa na ikaitwa Apple Computers, ikijikita katika utengenezaji wa kompyuta. Wakagawana hisa. Wayne akachukua 10%, Jobs na Wozniak wakagawana 45% kila moja. Jobs akateuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu, yani CEO, wa kampuni hiyo akiwa na miaka 21 tu. Siku chache baadaye kampuni yao ikapata oda ya kutengeneza kompyuta 100 kutoka Byte Shop, duka la rejareja la kompyuta mjini California. Lakini kampuni hiyo haikuwa na mtaji wa kutengeneza kompyuta hizo, hivyo Jobs kama CEO akachukua mkopo wa dola 15,000 kwa ajili ya biashara hiyo. Ronald Wayne akawa na wasiwasi kuwa biashara hiyo inaweza isifanikiwe na wakashindwa kurejesha mkopo. Kwa kuwa biashara yao ilikuwa ya ubia, yani partnership, ina maana wangeshindwa kurejesha mkopo basi mali zao binafsi zingeuzwa kufidia deni. Wayne alipowatazama wenzake hakuna hata mmoja aliyekuwa hata na baiskeli. Walikuwa vijana wanaoanza kutafuta maisha, wakiwa na umri wa chini ya miaka 25. Yeye ambaye wakati huo alikuwa na miaka 42, tayari alikuwa na nyumba na magari kadhaa. Akaona mali zake ndiyo zingeuzwa kufidia deni. Baada ya kutafakari, akaamua kujitoa kwenye kampuni hiyo. April 12 mwaka 1976, akawaita wenzake na kuambia nia yake ya kujitoa. Akataka wamlipe 10% ya hisa zake ambazo zilikuwa na thamani ya dola 2,300, yani kama shilingi milioni 5 hivi za Kitanzania. Lakini Jobs na Wozniak hawakuwa na fedha za kutosha. Wakamlipa kwanza dola 800 na baada ya mwaka moja wakamalizia dola 1,500 iliyobaki. Kampuni ya Apple ikaendelea kukua na kufanikiwa kulipa mkopo huku ikikuza mtaji kidogo kidogo. Kufikia mwaka 1980, kompyuta zao zilikuwa zinafanya vizuri sokoni, zikishindana na makampuni makubwa kama IBM na HP. Mwaka 1978 Jobs na Wozniak walimshawishi Wayne arudi kwenye kampuni yao, lakini alikataa. Mwaka 1979 walimrudishia 10% ya hisa zake na kumtaka walipe kiasi cha dola 5,000 tu, lakini akakataa ofa hiyo pia. Mwaka 1980, Apple wakauza hisa katika soko la awali IPO ili kupata fedha za kukuza mtaji kwa dola 22 tu kwa hisa moja. Kutokana na kununuliwa sana, zikapanda na kufikia dola 29. Biashara ya hisa ikawasaidia kukuza mtaji wao kufikia dola bilioni 1.778. Kadri miaka ilivyosonga, kampuni hiyo ikaendelea kufanya ubunifu na kutengeneza simu na vifaa vingine. Mtaji wa kampuni hiyo uliendelea kukua na mwaka 2011 kabla kifo cha Steve Jobs ulikuwa na dola bilioni 450. Sawa na Tanzanian shillings trilioni 950. Kwa sasa umefikia dola trilioni 1. Hii ni sawa na bajeti yetu ya nchi kwa miaka 90. Under ceteris paribus. Steve Jobs kupitia familia yake anamiliki 7.4% ya hisa zenye thamani ya dola bilioni 74.
Sawa na Tanzanian shillings trilioni 180. Steve Wozniak naye anamiliki kiasi hicho hicho cha hisa. Nje ya hisa Jobs alikuwa na ukwasi wa dola milioni 217. Sawa na Tanzanian shillings bilioni 500. Na Wozniak ana utajiri wa dola milioni 116. Sawa na Tanzanian shillings bilioni 270. Kama Wayne asingejiondoa, angekuwa na miliki ya asilimia 10 ya hisa zenye thamani ya dola bilioni 100. Sawa na Tanzanian shillings trilioni 250. Lakini alipoteza fursa hiyo baada ya kujiondoa kwenye kampuni hiyo. Hata hivyo Wayne anasema hajutii uamuzi huo pamoja na kwamba yeye ndiye aliandika mpango wa biashara wa kampuni hiyo. Mwaka 2018 akihojiwa na CNN alisema, "Nafurahi kuona Apple imekuwa kampuni kubwa na inafanya vizuri sokoni. Hata hivyo sijutii uamuzi wangu wa kujitoa. Ninachojutia ni kwamba mpango wa biashara wa Apple niliuza mwaka 1990 kwa dola 500. Lakini mwaka 2016 mpango huo uliuzwa kwa dola milioni 1.6. Kwa sasa Apple ina watumishi 13,000 na maduka 510 katika nchi 25 duniani kote. Mapato yake kwa mwaka ni dola bilioni 260, sawa na Tanzanian shillings trilioni 620. Bei ya hisa moja ni dola 331, sawa na Tanzanian shillings 760,000. Je, ni nini ulichojifunza kutokana na somo hili? Imeandaliwa na Malisa GJ, mimi naitwa Ananias Edgar.